Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu wewe ambaye umepata neema kunisikia leo, kuna jambo nataka niliweke hapa kuhusiana na habari ya kunena kwa lugha. Kulingana na kanisa lilivyo, hizi elimu huwa hazifundishwi makanisani na sijajua kuna shida gani, na kumekuwa na upungufu mkubwa sana kuhusiana na elimu ya kunena kwa lugha, na baadhi ya watu wamemwona mtu anayenena kwa lugha kama ni mtu aliyechanganyikiwa, kutokana na kwamba hivi vitu vipo ndani ya Biblia, lakini huwezi ukavikuta kama hujafunuliwa. Na nimelazimika kuongea hivi baada ya kupost clip moja, nikakutana na comment nyingi, basi nikajua kuna ulazimu wa kukiweka hiki kitu kiusahihi na ili kila mmoja ajue. Kwanza nataka ujue kwamba kinachosukuma mafundisho unayojifunza, kuna vitu kama vinne ambao vinaweza vikasukuma mafundisho. Jambo la kwanza ni wito. Una wito wa aina gani? Kwa wito unaweza ukasukuma aina ya mafundisho utakayomfundisha mtu. Lakini jambo la pili ni upako au huduma. Huduma pia inaweza ikasukuma aina ya mafundisho ambayo unatakiwa kuwa nayo. Lakini jambo la tatu tunasema ni muunganiko au association. Association pia inaweza ikasukuma aina ya mafundisho ambayo unatakiwa kuwa nayo. Lakini pia kuna jambo lingine tunaita experience, ujuzi, kwamba mtu mwingine anaweza akafundisha kulingana na ujuzi, au niseme kulingana na uelewa wa kile kitu. Lakini sasa leo nataka niweke wazi kuhusu kunena kwa lugha. Tunaposema kunena kwa lugha, maana yake ni kunena lugha ambayo unapewa na Roho Mtakatifu. Tunasema mtu huyu ananena kwa lugha kwa sababu amepewa lugha na Roho Mtakatifu. Kila lugha ambayo mtu anaisema akiwa amepewa na Roho Mtakatifu, tunasema ananena kwa lugha. Na katika Biblia kuna maeneo tofauti tofauti na kuna lugha tofauti tofauti ambazo zimetumika. Sitaenda kwenye Biblia moja kwa moja, lakini nitakutajia maandiko. Uwe makini pale ninapotaja maandiko na kwa ajili ya hicho ninachokisema. Kuna aina kama sita kama sio saba za kunena kwa lugha. Zote zipo ndani ya Biblia. Na hizi aina saba, wale waliojaliwa kuwa na karama hizo, waliojaliwa kuwa na kipaji cha wanajua. Hata imani, kuna imani lakini kuna karama ya imani. Kwa hiyo nitakuwa na kufafanulia, ukae mkao wa kunielewa, sio kunibishia. Ukikaa mkao wa kunielewa utanielewa. Kunena kwa lugha kama nilivyokuambia, tunasema mtu ananena kwa lugha baada ya Roho Mtakatifu kumpa lugha ya kusema. Na kwenye Biblia wapo watu ambao waliwahi nena kwa lugha kwenye Agano Jipya na kwenye Agano la Kale, hata kama hujaona, ila wapo. Na kuna nini? Kwa nini Mungu anataka tunene kwa lugha? Ziko sababu na zenyewe nitakuainishia. Sababu mojawapo kwa nini Mungu anataka tunene kwa lugha ni kwa sababu ni lugha ya kuficha mambo. Ni lugha ambayo Mungu angetaka kujua watu wasijue. Alafu jambo la pili, anataka tunene kwa lugha kama ishara ya kuonyesha kwamba tuna kitu tofauti na watu wengine. Kwa nitakuletea aina za kunena kwa lugha, nitakuchambulia moja baada ya jingine na nitakuwekea na maandiko. Please, kama unajipanga kunikosoa na wewe leta maandiko. Kuna watu wanaongea maneno, mimi siongei maneno, mimi naongea Biblia. Ukipanga kunikosoa leta na wewe maneno. Kama una maneno nyamaza. Ila mimi naongea, nitakupa na maandiko na nitaeleza wazi kama ulivyo. Aina ya kwanza ya kunena kwa lugha tunasema ni ishara ya kuamini. Marko 16:16. Biblia inasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Unaona? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, sio waliojazwa Roho Mtakatifu, waaminio. Kwa kuna mtu anaweza kanena kwa lugha kwa sababu anaamini. Ndio maana Biblia inasema na ishara zitafuatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Maana yake mtu anaweza kasema kwa lugha mpya, hana Roho Mtakatifu, ila ameamini na akasema kwa lugha. Kwa hiyo ni ishara ya kuamini, kwamba mtu ananena kwa lugha kwa sababu ameamini. Biblia inasema hivyo. Lakini pia kunena kwa lugha kwingine tunakuona kama ishara ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha, mtu ananena kwa lugha baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kumbuka lugha zote hizi huwa hazieleweki kwa wanadamu. Hakuna kunena kwa lugha kunakoeleweka kwa wanadamu. Ndio maana nimekwambia unaponena kwa lugha, Mungu ameficha kitu cha kiungu ndani. Unaona? Kwa mfano kuna ishara ya kupokea Roho Mtakatifu. Tunaiona kwenye Matendo 2 kuanzia mstari wa kwanza pale. Wale watu walikuwa wananena lugha za mataifa tofauti tofauti waliokuwepo pale. Na kwa nini walikuwa wananena vile? Walinena vile, Biblia nasema walikuwa wanamwazimisha Mungu. Walikuwa ni Wagalilaya, lakini walikuwa wanaweza kuongea Kinyakyusa, walikuwa wanaweza kuongea Kindali, Kisukuma, walikuwa wanaweza kuongea Kileno, walikuwa wanaweza kuongea makabila yote wakiwa pale. Sasa wale mataifa waliokuwa wamekusanyika kwenye sikukuu ya Pentekosti walikuwa na uwezo wa kusikia kila mmoja lugha zao, lakini walikuwa wanamwazimisha Mungu. Kwa Waarabu walikuwepo pale, wanini Wachina walikuwepo pale. Kwa hiyo wale wa Galilaya sasa walipokuwa kwenye kile chumba sasa walijikuta wananena kwa lugha ambazo hizo lugha sasa walizokuwa wananena ni lugha za mataifa. Maana yake watu walikuwa wanasikia, lakini ile ilikuwa ni ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hatuioni tu hapo, tunaona pia Kornelio kwenye Matendo ya Mitume 10, ukianzia mstari wa 10 na ngapi mpaka kushuka huku chini utajisomea. Unakuta Petro alipofika kwa Kornelio, walipompokea Roho Mtakatifu walianza kujazwa, wakaanza kunena kwa lugha. Biblia nasema waliwasikia wakinena kwa lugha mpya. Kwa hiyo huko ni aina nyingine ambayo mtu anaweza kanena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Na kila anayenena kwa lugha kwa namna ya nje haeleweki, kwa sababu sio lugha inayoeleweka. Tunaelewana vizuri? Na kuja kwenye lugha ya tatu. Lugha ya tatu tunaziita lugha za wanadamu. Ndicho hichi ambacho walikuwa wananena. Si kila mtu atakayepokea Roho Mtakatifu lazima pige rakata. Kuna watu wanaweza kapokea Roho Mtakatifu akaongea Kichina kiasi kwamba kama Mchina yuko hapo atasikia. Kuna mtu anaweza kanena kwa lugha kaongea Kirumi, na kama Mrumi yuko hapa atasikia. Kuna mtu anaweza kaongea Kinyia, mtu anaweza kaongea Kisukuma, ananena lakini ni lugha za wanadamu. Kuna mtu mmoja alikuwa China, alijikuta anaongea Kichina alafu akajua amenena kwa lugha, baadaye wakamfuata akasema, ndugu yangu, anamsalimia Kichina, anasema mimi sijui. Alijikuta amenena. Hizo zinaitwa lugha za wanadamu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13, nijaposema kwa lugha za wanadamu kama sina upendo. Manake ziko lugha za wanadamu ambazo zinaweza zikasukumwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufikisha ujumbe fulani. Lakini pia ziko lugha za malaika. Kwa kuna mtu anaweza kaa ananena lugha za wanadamu lakini akanena lugha ya malaika, au mwingine akanena lugha za Roho Mtakatifu kwa kadiri Mungu anavyomjalia kutamka. Kumbuka Biblia nasema hivi kwamba walinena kwa lugha kwa kadiri ile ambayo Mungu aliwajalia kutamka. Kwa vile unavyotamka is not your will. Unatamka kwa vile Mungu alivyokujalia kufanya nini? Kutamka. Sasa kuna lugha nyingine tunasema ni lugha za kinabii, prophetic tongue.
Watu walio na lugha za kinabii ni wale ambao hawatakiwi wanene, lazima wepo mtu wa kufafanua ili kanisa lijengwe. Mtume Paulo anasema hivyo kwamba kama kuna wanaonena kwa lugha kanisani, wanene wawili au mmoja afafanue ili kanisa lifanye nini? Lijengwe. Kwa sababu ziko lugha mtu ananena kwa lugha lakini anatoa ni unabii. Kwa mfano, ukisoma kwenye Agano la Kale utakuta Belshaza alikuwa ameweka sikukuu. Biblia nasema kidole kikaandika mene mene tekeli na peresi. Kilivyoandika kidole kwa namna hiyo, unasikia Biblia inasema kwamba wakatafuta mtu, akaja Danieli akawaambia lugha zile zilizobeba unabii zinataka mtu wa kufafanua. Ni lugha mtu ananena, anatakiwa mtu akafafanue. Pia ziko ndoto za namna hivyo, lakini ziko nabii za namna hizo, kwamba tunahitaji mkalimani ambaye anatakiwa afafanue. Hiyo ni lugha tunasema ni lugha za kinabii, prophetic tongue. Na hizo ndo zinataka mtu wa kufafanua. Ni ujumbe umekuja kwa ajili ya kanisa, lakini mtu anautoa kwa njia ya lugha, kwa lazima iwepo karama ya kuifafanua. Hizi ni lugha ambazo zipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Ndicho hicho ambacho Paulo anakisema kwenye ile Wakorintho 14 kwamba anene, lakini awepo mtu wa kufanya nini? Wa kufafanua. Lakini pia hapa hapa kuna lugha za kujijenga wewe nafsi yako. Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba nafsi ya mtu inaweza kubomoka. Wana wa Israeli walipokuwa wameabudu sanamu, Mungu alisema wamejiharibu nafsi zao. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi. Mungu akitaka kuijenga nafsi ya mtu anatumia lugha. Kwa unaweza ukanena kwa lugha kwa ajili ya kujenga nafsi yako iliyobomoka. Haneni ni ya kinabii, ananena ni kwa ajili ya nafsi yake iliyobomoka. Najua kuna mtu ananipata. Ananena sio kwa sababu, lakini ananena kwa ajili ya kujenga nafsi iliyobomoka. Nafsi ya mtu inaweza ikaumia, nafsi ya mtu inaweza ikabomoka, mtu akachukua maamuzi magumu, baadaye anajuta, analia, baadaye anaanza kunena kwa lugha. Akianza kunena kwa lugha, kinachotokea pale kunafanyika reformation ndani ya nafsi yake. Nimesema ukitaka kunikosoa sikatai, lakini na wewe njoo na maandiko haya nayokuambia, njoo nayo wewe. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 2 na wa 4 pale Biblia nasema anayenena kwa lugha haneni na watu, lakini ananena mambo ya siri. Sasa siri hatakiwi mtu afafanue siri. Kwa kuna lugha ambayo mtu anatakiwa afafanue, lakini kuna lugha ambayo ni siri, hatakiwi mtu afafanue, kwa sababu roho yako inanena mambo ya siri na Mungu. Unaona? Kwa kuna watu wananena kwa lugha lakini wananena siri, siri. Kuna vitu wananena Mungu tu ndo anatakiwa asikie. Tunaelewana vizuri? Lakini Biblia nasema maana yeye anayenena kwa lugha hujijenga nafsi yake, lakini anayehutubu analijenga kanisa. Kwa kuna wakati kama mtu ananena kwa lugha kwa ajili ya kujenga nafsi yake, akiwa anajenga nafsi yake, sisi tunamwacha jenge nafsi yake. Anapoanza kulijenga kanisa kwa kule kunena kwa lugha, tayari hapo tunasimama sasa na kuanza kutaka tupate mkalimani. Tunaelewana vizuri? Na chochote ambacho Mungu anakitumia, hata shetani anaweza kukitumia, kwa sababu kama shetani anakitumia, hatuwezi tukahalalisha kwamba Mungu hafanyi. Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha kwa ajili ya kujenga nafsi, huko hakuhitaji wa kufafanua, kama ambavyo Yesu alikuwa pale akinena na baba yake mambo ya ndani, akasema Eloi Eloi rabasabakitani. Wale wanaofafanua wakafafanua tofauti, lakini yeye alikuwa anamaanisha Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Halikuwa hahitaji mkalimani pale. Anaenda kumfufua mtu akasema talita kumi.
Talita kumi, ni lugha hizo. Unaona, ananena kwa lugha, anaongea na maiti. Kwa hiyo ziko lugha za namna hiyo. Lakini pia kuna lugha ya kivita. Watu wajui kwamba ziko lugha za kivita. Unanena kwa lugha lakini unapambana. Biblia nasema Yesu alikuwa na uchungu akaomba kwenye viwango ambavyo matone ya jasho yakageuka damu. Haikuwa ni kawaida. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 8 ukianzia mstari wa 26 pale, anasema kadhalika Roho Mtakatifu tusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, dakabake kitojeke paka. Yani kuna namna kule ndani aya dayaka aya. Najua tukiwa tunaongea ya mambo, si watu tumekaa kivita vita. Kwa ukiwa unaongea hivyo unaongea na mtu wa kawaida hawezi akakuelewa. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Yaani kuna maneno ya Kiswahili tunaona hayapeleki vizuri au nayapeleka lakini hayaendi kwa nguvu. Kwa Roho Mtakatifu anakuja ana grow. Biblia ya Kiingereza imesema ana grow, kugrow, gugugugugu. Yaani kunatokea mtetemo. Sasa Biblia inasema Yesu aliomba mpaka matone ya jasho yakageuka damu. Hebu imagine alikuwa kwenye viwango gani? Mpaka jasho, we jasho alijaigeuka, alikuwaje? Na katika sifa moja Yesu alikuwa anaomba. Ndio maana kuna wakati alikuwa ananena tu kwa lugha. Unaona? Ndio maana hata wanafunzi wake akasema, mbona unaongea na si kwa mafumbo? Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea vitu ambavyo wanafunzi walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo kuna lugha ya kivita. Lugha ya kivita, mtu ananena ni lugha ya kivita, yuko ndani katata, yuko ndani ananena ni lugha ya kivita. Hasemi tu, lakini anaongea na mamlaka, address issues, anaongea na mapepo, anaongea na mizimu kwenye ulimwengu wa roho. Wewe huwezi ukaelewa kwa sababu uko mwilini, lakini mashetani wanaelewa kule ndani, mapepo wanaelewa nini kinafanyika. Kuna wakati mtu anaweza kawa ananena kwa lugha, wewe usimuelewe, ukaona kama amechanganyikiwa, kama vile wale waliokuwa wananena pale kwenye kanisa la kwanza walipopokea Roho Mtakatifu, isi wameelewa. Mtu aliyenena kwa lugha anaweza kaonekana kama amelewa. Ndio maana Biblia inasema mjazwe Roho Mtakatifu, anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Maana yake mtu akijazwa Roho Mtakatifu anaweza kawa mlevi mlevi hivi, lakini amejazwa huyo. Tunaelewana vizuri? Sasa angalia pointi nyingine nimalizie onyo. Kunena kwa lugha hakueleweki na watu. Kiona mlevi anaongea vitu ambavyo havina maana kwako, lakini kwake vina maana. Roho Mtakatifu, mtu akiwa ananena lugha zote hizi, mtu akiwa ananena kuna kitu anakiproduce. Sasa unajuaje kama lugha ninayonena ni ya Mungu au ni ya shetani? Angalia result, angalia matokeo. Ukiona baada ya kunena kiburi kinaongezeka, sio Mungu. Ukiona baada ya kunena hasira inaongezeka, it's not God. Ukiona baada ya kunena tabia za kishetani zinainuka, sio Mungu. Ukiona baada ya kunena upendo unaongezeka, hekima inaongezeka, ufahamu unaongezeka, maarifa yanaongezeka, ujue kabisa hicho unachokinena ni kile cha mbinguni. Kwa kuna watu ambao wanadhani wana Roho Mtakatifu. Mimi nimeona hata kuna wapendwa wengine humu humu huwa wakitoa comment, unajua tu huyu mchanga huyu ana elimu ya kindergarten. Yaani kuna watu wana elimu ya darasa la kwanza. Sasa una darasa la kwanza ndugu yangu, alafu nalipuku na msio, hey, injili unayohubiri angalia sana, angalia sana. Wewe tumekaa kwenye hii field kwa muda sasa, tunajua. Ndio maana nikasema unapouliza, kuna mtu mmoja akasema naona una kiu ya kutaka kujifunza Biblia, lakini kuna mara uko vizuri. We ndugu yangu, I'm not apostle by title. Mimi sio apostle wa jina, ni apostle wa kazi. Na usipoamini maneno yangu, subiri utaziona kazi, zifuatilie. Sasa kuna watu wanajibu hawana hoja. Mimi nimekupa hoja hii sasa.
Kama na wewe una za kwako leta, lakini mimi nimekupa hizo hapo, hizo hoja hizo, kwamba kunena kwa lugha kuko katika maeneo tofauti, na kuna makanisa hawaneni kwa lugha. Weka pembeni wenzako, tukinena kuna jambo linafanyika. Yaani wewe mnanena, ukiona mwenzako nimenena kuna kitu kinafanyika. Kama akifanyiki kwako, shut up. Wenzako tukinena kwa lugha tunapata mafunuo, na hayo mafunuo yanatuelekeza nini cha kufanya. Hatuneni tu hivi. Ukiona tumegrow, tunapoinuka mapepo yanajua habari zetu, wachawi wanajua habari zetu, majini wanajua habari zetu. Shalom, love you.